Lakini wanapita watu wengine, wanapita, nafikiri jana nimesikia watu wengine nao wamepita, wanazungumza wanayoyazungumza. Naombeni niamini na niwakumbushe ndugu zangu, niamini na niwakumbushe, wenzetu hawa walikuwa ni watu waongo sana kipindi cha nyuma. Kila wakipita wanasema, wanaleta maneno ya uongo, wanaleta maneno ya kufitinisha. Lakini leo wananchi nyinyi, wananchi sisi tumeamka. Siamini kama kuna mtu yeyote anaweza akasikiza tena upuuzi wao wanaoendelea kusema. Siamini. Kwa sababu anachokisema wewe umekiona kwa moja kwa moja, ama kwa kushiriki, ama kwa kusikia, ama kwa hivi. Kweli tunaweza tukaendelea kudanganyika na wale watu kweli? Hivi tukumbushane, hivi hawa watu wamewahi kushika dola hivi? Wamewahi kufanya chochote kupitia mipango yao? Mipango yote kama aliwahi kufanya mahali jambo lolote, alifanya kwa sababu ya mipango sahihi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu chama hiki ndicho kilichoshika dola muda wote. Yeye akiingia alikuwa anapachikwa tu na kwenda kutekeleza mipango ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hawezi kusema Chama cha Mapinduzi hakijafanya kitu, ila yeye anaweza kufanya kitu ambacho hajawahi kufanya na kuonekana. Tuendelee kuwapuuza. Tuendelee kuwapuuza. Hawana lolote jipya. Nimeambiwa juzi wanaanza kulaumu tu polisi hapo. Tukana polisi kweli kweli hapo. Hasa unatukana polisi, lakini kwenye msafara unaona polisi wanaongoza pia. Lakini umetoka kumtukana hapo. Mara unalalamika mimi nimekamatwa sasa. Sasa ndio sera ya kuletea nchini sisi. Yuko maana kwako kuna maana gani katika maendeleo ya nchi yetu? Hivi ukiwa mtovu wa nidhamu atakuacha? Eh? Yaani ukiwa mtovu wa nidhamu tukuache tu kwa sababu tu huko upande huko alafu unaletea ujinga ujinga alafu kwa chake. Hivi inawezekana kweli? Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutekeleza majukumu yake kama ambavyo yameandikwa kwenye ilani, na hiki mnachokifanya leo ni kuadhirishia kwamba nyinyi mnakubaliana na kile ambacho kinatekelezwa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni kiongozi wao mkuu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Leo hii nataka niwaambieni, tunaye mgeni rasmi hapa, mjembe kweli kweli. Na mimi siku zote namtaga mama wa Songwe. Kazi anayoifanya huyu mama acha kabisa, mwanaume hata ukisimama ovyo ovyo unakwenda una maji hapo. Mama imara, shupavu, anafanya kazi kweli nzuri kweli kweli. Lazima tumpe maua yake, na hawa ndio akina Samia ambao wanaletwa kusaidia Samia kazi, majukumu yaweze kwenda. Tunapozungumza ufanisi wa miradi mbalimbali, huyu ndio msimamizi wa hayo, hizo fedha zote zinazokuja na kuhakikisha zinakwenda kwenye mradi husika na mradi ule unakwenda kufanya kama ulivyopangwa kufanyika. Tunakupongeza sana mgeni wetu wa leo. Lakini serikali ndio inayofanya mipango, ikitaka kutumia eneo lolote lile, yenyewe ndio inayofanya mipango ama kulichukua ama kuliacha kwa kulingana na mahitaji wanaotaka kulifanyia. Tunayo maeneo kama matatu katika wilaya yetu ya Mbozi ambayo serikali itamani yafanyie kazi. Imechukua muda kidogo kulipa fidia, lakini watalipa kwa sababu serikali ndio iliyoamua kufanya hayo. Tuna eneo la Iboya, tuna eneo la Kimondo, lakini tuna eneo la Itewe Itaka pale. Maeneo haya ni serikali inataka kuongeza kwa ajili ya kufanya majukumu ya serikali. Sasa anakuja mtu analalamika, utafikiri yeye ndiye aliyepanga wananchi wa eneo lile watoke. Serikali haiwezi kumuonea mwananchi wake. Serikali itakachokipanga itapanga, lakini na kumpa kinachomstahili mwananchi anayetolewa kwa eneo husika. CCM haiwezi kukubaliana na serikali kuwanyang'anya watu maeneo. Lazima wape fidia ili wananchi hao wakatafute maisha maeneo mengine. Sasa mtu anakuja anasema, unajua serikali haiwalipi fidia, imenyang'anya maeneo. Nani aliyekuambia serikali inanyang'anya maeneo?